Kenny ni miongoni mwa wachambuzi wadogo ambao mimi mwenyewe binafsi wamenishangaza kwa sababu swali langu la kwanza nimemuuliza kuhusiana na mchezo wenyewe wa siku ya leo, lakini majibu ambayo amenipa kidogo imekuwa surprise tofauti na majibu ambayo tumesikia kwa watu wengine. Kwa hivyo hawa ni vijana ambao kwanza tunatakiwa tuwatengeneze, tuangalie namna ambavyo tunaweza tukawasaidia wakafikia hapo, kwa sababu kwa uwezo wao wamejitahidi kuonyesha kile ambacho wanacho, lakini baada ya hapo ni nini tunaona kwenye timu? Mfano wachezaji wadogo wanafanya vizuri, mwisho wa siku ndoto zinayayuka hivyo. Kwa hiyo wachambuzi wadogo kama kina Kenedy hivyo wamejitoa, wameamua kuonyesha kwamba ni wachambuzi hasa wanaweza kufanya kazi nzuri. Tuwape nafasi, kibidi pia tuwasaidie kwa mawazo kuwatengeneza zaidi. So far mimi nakubali uwezo wake kwa machache tu ambayo nimezungumza naye tangu nimemfahamu, tumekutana hapa uwanjani. Ni miongoni mwa watoto ambao wanafanya ile analysis ambayo possibly baadaye tuna kina Ali Mayai, tuna kina Shafi Dauda, tuna kina Dominic Salamba wazuri baadaye huko. Kwa hivyo all the best.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra ni uhondo tu.